Anaweza kuniweka huru. Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda imani Bwana.
Tumekuja ili tutengenezwe,
Mm.
tumekuja ili tuchongwe,
Mm.
Ndiyo.
kwa maana Baba tunasikia kiu na njaa ya wewe.
Ah.
Amen.
Roho zetu zina shauku kama ayala na paa wa mwituni, ili tupate kujazwa neema ya damu ya Yesu, anemi ipate kuondolewa.
Mm.
Amen. Amen. Amen.
Nabii akasema hiyo damu haija expire kamwe,
Ndiyo.
Mm.
kila siku imekuwa na nguvu.
Amen.
Yohana alipokuona akasema, tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mm.
Sio aliyechukua, sio atakayechukua, aichukuaye katika kila siku.
Mm.
Bwana, dhambi zetu nazichukua.
Mm.
Tunakushukuru Bwana Yesu kwa neema ya kifo chako, ndugu na dada wako hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa neema ya kupigwa kwako wagonjwa wameponywa.
Amen.
Amen.
Kwa neema ya machozi yaliyobubujika mashavuni mwako huzuni zetu zimeondolewa.
Amen.
Kwa maana umechukua masikitiko yetu, mtu wa huzuni ajuaye sikitiko ni wewe Yesu wa Nazareti mfalme.
Amen.
Amen.
Kutana na mioyo yetu Bwana, tukabadilishwe.
Amen. Amen.
Tuko mwisho wa barabara, tuko mwisho wa barabara.
Kabisa kabisa. Saidia Yesu wangu.
Oh Yesu Kristo, tusaidie kujipanga.
Amen.
Nabii aliona bibi harusi ametoka kwenye mstari akalalamika, rudi kwenye mstari.
Amen. Amen. Oh Yesu.
Mm.
Na sauti ya Baba tunaisikia leo, rudi kwenye mstari.
Amen.
Oh, bariki mwandaji warudi kwenye mstari mahali alipo Bwana.
Amen.
Leo tena tusikie dhambi zimechoma, tusikie dhambi zimekosa nafasi mioyoni.
Mm. Amen. Amen.
Saka kila dhambi ndogo kama torotoro kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ondoka wewe shetani wa sababu.
Amen. Amen. Amen.
Oh Bwana, tupe majaliwa ya kulisikiliza neno na kulitii.
Mm.
Tumekuwa wakati mbaya sana ambazo pepo za kila kizazi zimenyemelea.
Amen. Amen. Mm.
Baba, tusaidie tusipoteze, tusaidie tusichoke mwisho.
Amen.
Oh, asante Mungu. Bariki mkutano wa leo, bariki mpiga kinanda,
Amen.
Mm.
wapigaji wa ngoma, wapiga kayamba,
Mm.
Mm.
nyimbo zetu Bwana, na neno litakaponenwa, malaika wa Bwana shimama pamoja na sisi sote.
Amen.
Amen.
Usituache kutenda kwa akili,
Amen.
Mm.
usituache kutenda kwa mawazo, maana tuko wanadamu, mapungufu ni mengi Baba. Tunasimama mbele zako, tunahofu, tunaogopa kwa sababu tuna maanguko tele. Baba, tutazamie chini ya damu. Njoo Mungu, kahudumia kundi lako peke yako. Njoo Baba Mungu wa Abrahamu,
Amen.
njoo Mungu, kaonekane Yesu.
Oh Yesu wangu.
Ulituahidi milango ya kuzimu haitashinda kusanyiko.
Ndio, ndio.
Baba, jalia mchana wa leo tusitoke kama tulivyoingia mahali patakatifu ambapo kuhani Haruni aliingia kwa kutetemeka. Tujalie Baba, utujaze na Roho wako Mtakatifu, tushinde katika pendo lako.
Amen. Amen. Amen.
Ni katika damu ya Mwokozi Yesu tukiomba na kuamini, amina.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Amen.
Hapa kuna karatasi ya shukurani. Shukurani, na mshukuru Mungu wangu kwa ulinzi wake wa pekee kwangu. Jina la Bwana lipewe sifa milele na milele. Amina.
Amen.
Pakiwepo nafasi, natamani kumwimbia Bwana wangu, na Mungu awabariki wote. Amen.
Amen.
Anayeshukuru ni mimi dada Grace, na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Mm.
Basi karibu dada yetu Grace kwa wimbo wa shukurani na sifa kwa Bwana, na wapendwa watazungusha chakula
Mm.
Ni yule yule jana leo, ni yule yule hata milele.
matoleo.
Bwana abariki.
Amen.
Napenda nishukuru Mungu wangu kwa vitendo vyangu pamoja na familia. Kwa Grace Mungu David. Naimba verse.
Haleluya. Haleluya.
Bwana
Oh Yesu Bwana.
mwangu moyoni Bwana,
Haleluya.
mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Ndio mzee wetu Ongwa bariki kapu la matoleo.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi. Baba, ni wewe uliyeumba mbingu na nchi,
Amen.
vinavyoonekana na visivyoonekana ni wewe.
Ndiyo, ndiyo Baba.
Bwana Yesu, nakushukuru tena siku ya leo
Mm.
kuona Baba, wiki mzima imepita, hatukujua kwamba leo tunaweza kuwa hapa, lakini kwa sababu ya neema na rehema
Mm-mm.
Amen. Amen.
zako Bwana,
Amen, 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 amen.
Amen.
imekupendeza wewe sisi tuwe hapa ili tukuje kuokota mana ya neno lako.
Yes. Mm.
Amen.
Baba, kapu hili ninakabidhi mikononi mwako, libarikiwe na wewe.
Amen.
Bariki mapato ya watoto wako,
Amen, amen.
kazi zote wanazozifanya Bwana Yesu kwa mikono yao uzibariki, na wale ambao Mungu hawakupata wazidishie,
Amen. Amen.
Mm.
wakumbuke, wafungulie milango ili siku moja wapate kukutolea.
Mm.
Amen.
Na cha zaidi Baba, tukutolee mioyo yetu,
Amen.
Amen.
nafsi zetu na maisha yetu.
Amen.
Asante Bwana, mkutano huu ubarikiwe na wewe.
Amen.
Amen.
Bariki mtumishi wako, bariki neno la asubuhi ya leo
Mm.
Amen.
Amen.
lipate kutuchonga chonga na kupondwa pondwa na neno.
Amen. Yes,
Asante Mungu na kushukuru kwa kuwa utatenda yote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Basi tuburudike kwa korasi inayosema ombe ale na mbuka mbuka ya mie.
Shalom.
Mm.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi ni ndugu David. Nahitaji msaada wenu wa maombi kwa maana nimeanza mwaka mwingine tena.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kunifikisha tena kwa mwaka mwingine.
Oh,
Amen.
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 Nisikia voice yako leo ni siku yako ya kuzaliwa.
ndiyo.
Mm.
Oh.
Mm.
Nisikia unaomba watoto leo kuna sherehe kwa ndugu pale.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nafikiri amewaandalia vinono.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya. Na watoto wakisikia vile nafikiri hawatasahau hata kidogo.
Mm-mm. Mapema.
Nakumbuka ndugu Wilson alikuwa na sherehe ya kawaida. Ilikuwa ni sherehe kweli.
Ah.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Sisi tulishakuwa wazee hivi tuona kile hatujui kama birthday yetu imeshafika. Sisi tunasepaka sepaka.
Mm.
Amen.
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 Mungu akubariki tena ndugu.
Amen.
Umekuwa na miaka mingapi?
Mimi 24.
24. Haleluya.
Ah.
Amen.
Kadiri mwaka unaenda ndio sina wewe unaanza na komala komala mpaka na wewe siku moja hivi zitakuwa mkichwa frere pole pole.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maisha ya dunia hiyo, ni maisha ya kupita.
Mm.
Mm.
Mungu akubariki sana, umefikisha hiyo miaka.
Mm.
Mungu azidi kukulinda na akupiganie katika mambo mengine yote. Amen.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Tutasimama tusome neno la Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Warumi, Warumi sura yake ya 6, Warumi sura yake ya 6, Warumi sura yake ya 6, 20 hadi 20, 20 hadi 23. Kwa maana mlipo, haleluya.
Amen.
Warumi 6 20 23. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki.
Mm.
Ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mm.
Amen.
Amen.
Karibu ndugu David kwa maombi.
Mungu Baba wetu Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu wa kweli na uzima.
Ndiyo. Amen.
Wengine wanasema kwamba wewe sio Mungu.
Ndiyo.
Ila sisi kutokana na neno tunajua wewe ndiye Mungu, tena Mungu mkuu
Amen.
Amen.
katika wa Mungu wote.
Amen.
Maana Mungu ni cheo tu, lakini sisi tuna Mungu wetu na ana jina lake, na hilo jina lake ni Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen. Amen.
Tunashukuru kwa kupata huo ufunuo, maana sisi tulikuwa hatujui hivyo.
Ndiyo. Amen.
Tulikuwa tunasema sema Yesu ndio Mungu, Yesu ndio Mungu, lakini hatuna huo uthibitisho.
Amen.
Yesu Kristo tunashukuru. Tusamee dhambi pale popote tunapoenda kinyume na neno lako, maana sisi tu wanadamu tunaanguka hapa na pale kila saa na kila dakika.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo naweza nikaomba msamaha, tena baadaye tena naanguka.
Amen.
Tusamee Yesu Kristo, utuoshe sisi wanyonge na wadhaifu,
Amen.
Amen.
ututakase, utuonee chini ya damu.
Amen.
Vivyo Bwana, siku ya leo tunaikabidhi katika vitanga vya mikono yako. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu apate kuambata pamoja nasi katika ibada la leo.
Amen.
Muonekanie mkufunzi wako Yesu, umpake kaa la moto midomoni mwake, maneno atakayoyafundisha Bwana Yatujenge Yesu Kristo, na tupate kuyaishi. Yesu Kristo, utuondolee pepo wa kutokuamini. Tunakualika Yesu Kristo, endelea kutuonekania na utufanye tu kuishi neno lako lote.
Amen.
Amen.
Tusiishi neno kipande, tuishi neno lote Yesu Kristo.
Ndio.
Tusaidie kuwa mabibi harusi neno, tuwe Biblia zinazotembea. Yesu, watu watuone kwamba wale ni Wakristo wale. Japokuwa lakini ni Wakristo. Tusaidie Yesu. Tusaidie tushuhudiwe na mataifa. Tusaidie Bwana, utusaidie mfalme wa mbingu na nchi. Saidia hata maisha yetu Bwana wangu. Asante maana Bwana unaendelea kutusikiliza maombi yetu. Sisi hatujuaki kuomba, lakini tunakuwa tunajitahidi kupanga panga, lakini hatujui tutapanga aje. Yesu Kristo peke yako, Roho yako Mtakatifu ayapange maombi haya na yengine ambayo hatujaomba, Bwana peke yako yajaze. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Mungu akuwabariki ninyi nyote. Haleluya.
Amen.
KIFO RAFIKI YA DHAMBI. Haleluya. Biblia inasema tulivyokuwa hapa ulimwenguni sisi tulikuwa watumwa wa dhambi. Unajua kuwa mtumwa manake wewe hauwezi fanya kitu kimoja cha mzuri. Wewe unakuwa unatumikia tumikia dhambi kila mara ya maisha yako yote. Haleluya.
Amen.
Sasa Nabii Paulo anakuja na kutoa mashauri kwa sisi ambao tuko katika hii dunia, ni kwamba tulivyokuwa watumwa wa dhambi, miili yetu ilitawaliwa na dhambi kuanzia mikono. Nafikiri unaona mtu anapokuwa mwenye dhambi, kila kiungo kyake kinakuwa kinafanya kazi ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Kwanza macho yake, mikono yake, kila kitu chake chote, kazi yake ni kumtumikia yule shetani ambaye ndiye anangali anamtawala kuanzia pale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unapokuwa mtu wa shetani, kufanya mambo ya Mungu inakuwa vigumu sana, kwa sababu ni tawala mbili ambazo ziko tofauti. Mungu na shetani hawakuwaki wanatumika pamoja. Hakuna mtu anaweza kumtumikia mabwana wawili. Swati unamtumikia Mungu ama unamtumikia ulimwengu ambayo ni mamo, ni shetani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa faida ipi ambayo tuliyoipata tulivyokuwa tunatumikia shetani? Nafikiri ukiangalia faida ambayo tulikuwa nazo hazikuwepo. Kuna watu leo kwenye miili yao wana sehemu za kupasuka pasuka na kuharibika kwa sababu tu ya upagani maisha walikuwemo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu katika mambo ya ulimwengu walivyokuwemo, mambo ya shetani, waliuana. Haleluya. Waliua watu. Yaani unaona mtu anapokuwa asiamini amunyana Mungu, kuua mtu inakuwa kitu kawaida tu. Tuliuana, kuna wengine wanapana masumu, kuiba. Nilikuwa naambia bibi yangu asubuhi, gizi tulikuwa tunaiba tomate za watu kule kumashamba wakati tulikuwa tunachunga mambuzi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mama angekuwa na tomate wake mshamba na acha na kufunika pale ili akicha kesho kwamba akukute aende kuweka mgundagala. Sisi tukipita pale na mbuzi, tukiangalia tu hivi tunaona matomate mnawaka kule, alikuwa anaficha hivi. Sisi tunafika pale tunabeba. Siseme maole, siseme mioko ya mshamba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na mwana shamba analalamika, analalamika, lakini kesho tena tunakaa tunaiba. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Haikuwa maisha mzuri hata. Unapita mshamba ya watu, maisha yenu unachuma sombe bila kulomba, umeshabeba tu. Na unafika tu unasema unajisikia tu hakuna venyewe nifanye. Haleluya.
Amen.
Haikuwa maisha mazuri. Unisomee pale 6:22 hadi 23.
6:22 Wa 23, neno la Mungu linasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa tunapokuwa tumeacha yale maisha, tuna faida upande mwingine. Faida ya kwanza, unakuwa katika maisha ya utakaso. Haleluya.
Amen.
Unakuwa maisha ya utakaso, maisha ambayo yanakufanya wewe kuwa mbali na dhambi. Haleluya.
Amen.
Unakuwa mwaminifu.
So you're going to be a believer.
Mtu akikwambia kitu
If somebody tells you something
na kile kenye ulisema unakifanya.
and that you spoke, you do it.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa mwaminifu, unakuwa mpole, unakuwa mwenye kutulia, kwa sababu unakuwa na maisha mengine tofauti na yale ambayo ulikuwa nayo mbele.
You become a believer, you become humble, you become quiet person. Because you're going to have new life different from that you have been living before.
Kwa sababu maisha ya mbele ni maisha ya kifo, ni maisha ukikufa unapotea.
Because the previous life was death life. So when you dead, you perish.
Haleluya.
Amen.
Na unapomaliza safari vizuri, ukawa na maisha mazuri ya utakaso, una uzima wa milele ambao unakusubiria ngambo ingine ya pili.
When you finish your journey in peace, you have a good life of holiness. You got eternal life waiting for you on the second side.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sie wote tunajua kwamba tutakufa.
We all know that we're going to dead.
Sie wote tunajua tutakufa.
All of us, we're going to dead.
Ndio unaona wanakuambia fanya mazoezi, haleluya.
That's why they told you exercises.
Uwe unakula, ufanye nini? Na hiyo yote ni ujaribu kuongeza hata usiku kwenye mwili wako, lakini uko mtu wa kuondoka.
You have to eat. Others help you to add some days, but you are a passenger.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuko watu wa kupita.
We are passengers.
Sasa kitu kibaya ni kwamba ufe na upotee.
The bad thing is dead and perish.
Ukipotea ndio jambo moja mbaya sana, kwa sababu unakuwa kwanza umeonywa kwamba unapofuata hii njia utapotea na utaenda sehemu ya mubaya.
When you lost, that's a bad thing because you are being told. So when you fall this way, you go to hell and you go to the bad place.
Lakini ukiamini Bwana Yesu,
But if you believe Jesus Christ, you got Holy Spirit, you get born again.
ukawa na Roho Mtakatifu, ukazaliwa mara ya pili, Yesu anasema unapokufa, unapokuwa umekufa, si kwamba unakufa umepotea, lakini unakuwa uko mzima, na siku ile atakufufua na utakuwa na maisha mengine.
Jesus said, when you dead, so don't mean like when you dead, you lost. That means you're still alive. And one day you'll be resurrected and you have new flesh.
Kwa hiyo wanadamu wanakuwa wamewekwa njia mbili za kuchagua.
So we have two ways to choose.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri tunajua hivyo kwamba kuna kifo cha milele na uzima wa milele.
I think we know that that is eternal death and eternal life.
Watu wa kale walikuwa wanafanya hivi
The older people think like this.
kwa sababu walikuwa wanajua kuna maisha baada ya mtu kufa, walijua.
They said there is life after die.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya mtu akikufa, banakamata masafuria, banakamata na manguo, banakamata na vitu vyake, banamwekea mule mkaburi.
So when you die, they take pots, they take some clothes, they put in your tomb.
Kwamba walijua kuna siku, kuna kwenye naenda na naenda kuishi.
Because they know there is somewhere you're going and you're going to be living in there.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Walivifanya hivyo zamani.
They did it before.
Hawakujua kwamba ule mwili ambao unakuwa mkaburi hauwezi fanya tena vile, hauwezi pika.
So they didn't know the body which was there didn't do anything.
Isipokuwa ni ile nafsi ambayo inakuwa imeondoka.
It's only the soul.
Kuna maisha mengine ya baadaye ambayo naenda kuishi kule.
The soul is going to have another life in the future.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana unapaswa kuwa unajua baada ya wewe kufa kuna uzima mwingine ambao unakusubiria pale.
So we have to know. So when you're dead, there is other life waiting for you.
Na ni uzima sote utapotea ama utarithi uzima wa milele.
So maybe you can be lost, or you can get the eternal life.
Ni njia ziko pale za mtu kujichagulia.
You have only to choose.
Ndio maana naambiliwa ili uache vile tabia zako za zamani, utubu.
So you have to leave all your behaviors, repent.
Na mimi nasema kutubu ni kusikitika kwa ile maisha yako yenyewe ulikuwa unafanya na kuchukua njia nyingine.
The prophet said to repent is you have to get her and then choose another way.
Ukichukua nyingine njia ya pili itakupatia uzima wa milele.
When you take the second way, will give you the eternal life.
Utaona utakuwa mtu ambaye Mungu atapenda katika hii dunia.
You will see you be a person that God will love.
Mungu ainuliwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhambi ni kitu kibaya sana.
Sin is bad thing.
Dhambi ndio inafanyaka Mungu kutengana na mtu.
Sin make you separated to God.
Haleluya.
Amen.
Mungu na dhambi hawakwake wanaishi pamoja.
God and sin, they don't live together.
Na hiyo ndio itakutengaka na Mungu.
This only thing will be separation from you and God.
Hakuna kingine, ni dhambi. Pale kwenye unaona dhambi, ujue kifo yako iko pale.
When you see a sin, you see there is your death.
Hatari yako ya uhai wako iko pale.
Death of your life is there.
Kwa sababu kifo ni rafiki yake ya dhambi.
Because death friend of sin.
Yaani ukiona dhambi unaona kuzimu.
When you see a sin, you see hell.
Haleluya.
Amen.
Ukiona inakuja dhambi
When sin is coming,
ujue kwamba kuzimu iko nyuma yake.
just know hell is beyond him.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kifo ni rafiki yake ya dhambi.
Death is friend of sin.
Katika Mwenendo wa Pili karatasi ya 579 na paragrafe ya 14 tusikie mashauri ya Mungu.
579, Mwenendo wa Pili, maswali na majibu 14 karatasi 14 verse.
Mwenendo wa Pili 579.
Na tukiwazia juu ya hili,
So when you think about this,
nilikuwa na waza hili
I thought this.
kuwa kifo hakishirikiani na uhai.
Sin don't no work together with life.
Uhai na kifo haviwezi kudumu wakati mmoja.
Life and death, they don't share together.
Uhai na kifo ni vitu viwili haviwezi vikaishi kwa pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kifo, tutoe mfano wa mti wenye kukauka, si ndio unakufa vile?
So we're going to make an example of a person who's dead
Na utovu wa mai, unaona vinakuwa vinaishi pamoja.
and the waters, they don't live together.
Manake mti unapokuwa umekauka, manake yale mai, ule uhai haumo mwenye mti.
When you dry, the water, the life that is not there.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kifo na uhai haviwezi vikaishi pamoja, kwa sababu kama uhai upo, manake kifo hakipo.
So death and life, they can't live together. Because if there is a life, that means there is no death.
Kama kifo kipo, manake uhai haupo, manake haviwezi kuwa kwa pamoja.
If there is death, that means there is no life. So that means they can't be together.
Nayo miti haina budi kutokwa na utomvu kabla majani hayajakauka.
And tree, and you see,
Sasa miti yenyewe mnayoiona pale, kabla haijakufa, haleluya, kabla haijaanza kutoa majani, inabidi kwanza ule utovu utoke.
more than dead or dry, and through the
Utovu si ndio uhai?
water must go out first.
Ule uhai unapotoka, ndio unaona majani yanaanza kuanguka.
So when the water come out, then you see all the leaves gone out.
Manake uhai uko unatoka kwenye mti.
That's mean the life get out from the tree.
Sawa? Uhai na kifo haviwezi kuishi kwa pamoja.
Because death and life can live together.
Kwa hivyo basi,
So now,
kifo kinashirikiana.
death work together.
Ningedhani katika mazingira ya wanadamu,
So I see in the environment of people,
kifo kinashirikiana na dhambi.
Haleluya.
death work
Amen.
Sasa katika mazingira ya wanadamu, kwa sababu hatuwezi tukasema dhambi kwa mti, mti hautendaki dhambi.
together with the sin. So around people, because we can say sin on the tree, because tree cannot make sin.
Haleluya. Kwa hiyo kwa mazingira yasiyo wanadamu, kifo na dhambi ni vimoya, vinakuwaka vinashirikiana, ni marafiki.
So environment of the people, death and sin work together. They work together. They are friends.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukiona kifo, ujue dhambi iko pale.
So when you see death, just know sin is there.
Ukiona dhambi, maana kifo kinalala pale.
When you see a sin, sin is there.
Kaa tuko pamoja,
Amen.
Amen.
kaa tuko tunaelewana.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Kwa sababu kabla hapaja kuwepo dhambi yoyote, hakutokuwa na kifo kamwe.
Because before a sin, anything, there were no death ever.
Kabla, haleluya, kabla ya dhambi ya kuyako, Adamu na Eva hawajafanya dhambi,
Amen. Before sin comes, Adam and Eve, they didn't know make sin yet.
kifo hakikuwa hapo.
There were no sin.
Haleluya.
Amen.
Kifo kilikuya baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi, ndio, haleluya, ndio kifo kikakuya.
There were no death. When they make sin, then death coming. Then death coming.
Bali palipo mauti, pana dhambi, na palipo dhambi pana mauti.
So where is death, there is sin. And there is sin, there is death.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwenye kuna dhambi kuna mauti, na mauti ni kutengana milele na Yesu.
Where's death, sin, there is death. And death is perish forever with Jesus.
Unakufa, unaisha, hata babake wanakuombea huku havitakamata tena.
You dead, it's finished, that they can be praying for you, there's nothing.
Haleluya. Kwa
Amen.
Amen.
sababu umekwenda na mauti,
Because you go with death.
umekwenda na dhambi.
You go with the sin.
Na dhambi, haleluya.
Amen.
Mungu na dhambi ni moto na baruti, havikalaki pamoja.
God and sin, they can work together.
Ni kama mweusi na mweupe.
It's like black and white.
Mungu ni Roho Mtakatifu, roho nyeupe sana, na shetani ni nyeusi.
God is the Holy Spirit, the white spirit, and Satan is black.
Ni roho mbili tofauti, moja ya uzima, ingine ya mauti.
They are two separate spirits different, one of life and the other one of death.
Haviwezi vikaishi pamoja.
They can't live together.
Kwa hiyo mwanadamu anapofanya dhambi, huyo anageuka kwa shetani.
So as a man makes sin, so he becomes a Satan.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Tena ndugu,
Kwa sababu mauti ni matokeo ya dhambi.
Because
Amen.
death is result of sin.
mauti ni matokeo ya dhambi.
Amen.
15. Ndiposa yeye ambaye dot nafsi itendayo dhambi itakufa.
Every soul makes sin will dead.
Nafsi yoyote ya mtu mwenye anafanya dhambi, huyo mtu atapotea.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu yeyote, uwe rais, uwe waziri mkuu, uwe presida, uwe nani yoyote, hata pasteri, revera, ukifanya dhambi unapotea.
Everybody, even you can be president, vice president, whoever you are, even pastor, when you make a sin, you will perish.
Haleluya.
Amen.
Mungu hana kipendeleo. Mtu yoyote mwenye anafanya dhambi, huyo kama hakutubu anapotea.
God doesn't have everybody makes sin. If you don't repent, you perish.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Nafsi itendayo dhambi hiyo itapotea.
Soul makes sin will be perished.
Haleluya.
Amen.
Kuwa haki na dhambi.
Just be careful from sin.
Dhambi ni kitu kibaya sana mu maisha ya mtu.
Sin is bad thing, bad thing in your life.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Nafsi itendayo dhambi itakufa.
Soul make sin will dead.
Lakini tunapozaliwa mara ya pili
But if we born again,
Lakini unapozaliwa mara ya pili,
kwa Roho wa Mungu,
in the spirit of God,
umezaliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako.
tuna uzima wa
you
Mule
milele
have the eternal life.
ndani unakuwa na uzima wa milele.
Amen.
na hatuhusiani popote na mauti.
And we don't have any
Yaani wewe na
Oh.
relationship with the dead.
kupotea haviko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu ndani yako, wewe na kuzimu munaishana.
When you get born again, Holy Spirit in you, you and hell never, never sin.
Kwa hiyo unajiandalia maisha yako wewe mwenyewe ungali hapa duniani.
So you prepare yourself, your life, the time you are alive.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unapowekwa mle msanduku, ile maombi haitakusaidia hata kitu.
So when they put you in a grave, prayers will not help you anything.
Sasa kile kenye ulienda nacho ndio kitakusaidia.
That's why that will help you more.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unapozaliwa mara ya pili, ile mauti na wewe hamuwezi mukakamatana, kwa sababu kwanza kwenye wewe
When you're born again, the death, you can't be together. Because there you got to go,
utaenda sehemu ya watu ambao walitakaswa.
you'll be going to the holiness people.
Manake Yesu alishakuja kuwatenga watu.
Because Jesus came and separated them.
Kuna paradiso, kuna kiwango cha sita cha watu ambao walizaliwa mara ya pili.
There is paradise. There is sixth dimension. There is those people was born again.
Haleluya.
Amen.
Wewe unapokufa tu umezaliwa mara pili, malaika wanakuja pale, haleluya, wanakukaribisha, wanapumzisha nafsi yako,
So when you passed away, when you die and get born again, the angels will come there. They will welcome you and put you on holy place.
Amen.
Amen.
kwa sababu umefanya nini?
Because you went no sin.
Umekwenda bila dhambi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Umekwenda bila na kuzaliwa mara ya pili.
Because you go, you are being born again.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu.
Mauti haiwezi kushirikiana na uzima.
Death will not work together with life.
Uzima hauwezi kushirikiana na mauti.
Life will not work together with death.
Basi nilipokuwa nikiwazungumzia wale katika chumba kile jana ambapo Wakristo wadogo walikuwa.
Then, so when I talk about some people yesterday in the room,
Haleluya. Nabii anasema nilikuwa nabambia Wakristo wadogo, nyinyi mngali vijana.
I talk with small young people,
Na dhambi asiangalie vijana tu na wazee, sasa hivi ni hatari.
but sin doesn't care about your age.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nawaambia kwenye chumba kidogo kama hiki hapa.
I told them in a small room.
Na mimi nasema nilikuwa nawaambia, ulikuwa nawaambia nini?
Amen.
Nilisema
I said,
Ulisema nini?
kama mlikuwa mmesimama nje hapa barabarani
when you stand outside there on the road,
Kama mulikuwa mubarabara
na motokaa ilikuwa ikija barabarani
in your car, and the car come from there, the road,
na kulikuwa kunakuya na gari,
kwa mwendo wa maili 90 kwa saa na
in high speed.
haiye eme.
haleluya. Mimi si kuchora gari, haleluya.
Amen.
Sasa hii gari iko nakimbia kwa spidi ya 90, haleluya,
You see the car is going in 90 speed. Amen.
kwa saa. Hii siko muhighway tayari vile,
She's in the highway right now.
siko muhighway hii,
Yes.
Ndio.
Sasa hii haiko muhighway, iko natembea mwa hizi barabara za hapa.
So that is not in the highway. So you just go in the street.
Haleluya, twende
Amen.
Na haiendeki.
Then you can't do that.
Ungeondoka barabarani upesi uwezavyo.
You have to run away from the road.
sasa. Kama weye ndo mtu uko hapa mwa hii barabara, unaona hii gari iko nakuya, ungefanya nini hapa?
So if you stand in that road or in that street, then you see that car come in front of you. So how can you do?
Si ungekimbia?
I think you can run away from that.
Si ungekimbia mbio mbio?
I think you can run away from that.
Wewe huyo unaruka mumanyumba kule.
Run and jump the houses.
Kwa nini unaruka?
Because why are you jumping?
Kwa sababu kunakuja gari iko na spidi moya mbaya sana, itakugonga.
Because there is car coming up in front of you with high speed that can hit you.
Haleluya!
Amen.
Na ikikugonga hapa, unafikiri watalogota nini
When it hits you, so what do they going to take?
hapa? Watalogota mtu hapa, eh?
They're not going to pick out any person right here.
Batalogota ni nyama zenye kupondeka sawa vile pongo hapa.
That will be only flesh, flesh going around everywhere.
Kwa hiyo ndugu, twende.
Ungeruka,
Ungeruka,
You can jump
ukimbie,
unakimbia,
around,
ufanye lolote
unafanya iwezekanavyo hapa.
do anything you want.
kuondokea motokaa hiyo.
Go away from that vehicle.
Haleluya! Hapa hakuna muda ukalalamika mama mama, hakuna.
So there is no time to run out.
Hapa ni wewe, maisha yako yanakuwa hatarini.
Only your own.
Unaruka, unatoka barabara mbio, kwa sababu gari ipite iende.
You do whatever you want. You can jump and get out the road. And you can leave space for the vehicle to pass.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Basi
Then,
Basi
hivyo ndivyo dhambi yapasa iwe kwa Mkristo.
sasa hii ndiyo unavyopaswa kufanya kwa dhambi kikuya.
how the sin must be to you. It's the same thing you have to do to the sin.
Sasa hii gari jina lake dhambi,
So that vehicle, we can name it sin.
inakuya na spidi, wewe kwa barabara.
Come the time you're on the road.
Haleluya!
Amen.
Utakachokifanya hapa,
How you can do?
utasimama.
Are you going to stand up?
Na Biblia inasema hapa unaruka, unakimbia.
The prophet said you have to jump and run.
Kwa sababu usipokimbia itakugonga.
If you don't do that, if you don't run, that will hit you.
Ikikugonga hapa unapotea.
If it hit you, you're going to party.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Dhambi ni kitu kibaya sana.
Sin is a bad thing.
Twende ndugu.
Kwa sababu dhambi inashirikiana na mauti,
Because the sin is working together with the death.
Kwa sababu dhambi na mauti vinakuwaka pamoja, ni marafiki.
They are all working together. They are friends.
na mara tu unapoona dhambi katika
Aha.
When you see sin in any
umbo lolote,
Unapoona dhambi katika umbo lolote, hata iwe ya kidogo.
kind of symbol, even small thing, run and
ruka ukimbie.
Haleluya!
jump.
Amen.
Amen.
Ni kama tu vile unaiona dhambi katika umbo ya kidogo.
The same thing you can see. You see this in small thing.
Uko kijana pale, uko msichana kule, mtu anakuja na kuletea kabagi, anasema anapenda, haleluya, anapenda akuwe
You are a small young person. You are a small sister right there. Somebody can bring you the ring. And he want to be your girlfriend.
girlfriend yako. Unaona utakachokifanya hapa, hiyo ni dhambi.
Now you're going to do that. That's a sin.
Iko kwa spidi, inapenda pia kukugonga.
That's a sin from high speed. That want to hit you.
Ukilemea hapo utaona.
So when you just stumble,
Najua mnakumbuka madhara ya dhambi mahubiri tuliyosikia hapo.
I think you remember the result of sin.
Dhambi na madhara mabaya, itakugonga na hamu ya kuenda kukanisa itakuishia hapo.
That will hit you. Now you don't want to have any thirst to go to church again.
Haleluya. Na kuna zingine zinashindana kutubu,
So and there is other thing you can't even know how to repent when it hits you very well.
bakikukanyaga mzuri, hata iwe ya kidogo kiasi gani, ikimbie.
Even if it be small things,
Mtu anakutumia foto,
run away from it. Somebody can send you a picture.
picha unaiona hii picha, hata uyaifungula unaiona hii inafanana ni ya uzinzi.
Picture you see, even if you don't even open it yet, you can see this can look like a adultery, something like that.
Haleluya, hii inafanana ya uzinzi.
Look like adultery.
No. Don't open it.
Usifungule sema niangalie.
Don't open and watch it.
Wewe kamata kidole yako.
Take your finger,
Weka fyonda pale mwa.
click one.
Itakuonyesha pale chini.
Then they're gonna show you delete, delete, throw in trash.
Futa, tupa mtrash. Unabonyeza pale kuna nini trash cap.
Click on trash.
Unaona bana nyonyoa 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 mtrash.
Then they will take it out.
Oh, basi.
Boom. That's all.
Yeye atajua uliangalia.
So she gonna know that maybe you watch it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kumbe wewe umekwepa.
But you just run away from it.
Haleluya.
Amen.
Ndio hizi dhambi wanaifanyaka.
That's how we have to do for the sin.
Tusaidie Yesu. Ndiyo.
Dhambi hakuna ya pasteri hapa.
See, there is no pastors right there.
Mm.
Hakuna sijui ndio anafanya makazi na misalaba.
There is not even you can wear like big dresses.
Mm.
Usiporuka nje ya barabara utaona
If you don't run from out of their way, you're gonna
Mm-hmm.
na makazi yako na makoti yako.
see. And your dress and your jacket, you will see
Haleluya. Utaona vile vitakutokea.
Amen.
what's gonna be happen. Amen.
Kaa tuko pamoja.
Ndiyo.
Mm.
Amen, amen.
Dawa ya dhambi unaiona iko barabara, ni kukimbia.
Medicine for the sin is running away from it.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utasimama?
Are you gonna stand up?
Tunakubaliana utasimama barabara hapa?
Do you say we're gonna stand up on the road?
Oh, mie ninakuwa na imani. Eh bwana, dhambi.
Oh, I have a faith sin.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuende ndugu.
Na mara tu uonapo dhambi katika umbo lolote,
Then when you see a sin on any symbol, in any symbol,
Unapoona dhambi katika umbo lolote lile,
ruka ukimbie,
jump, run out of
kimbia.
iondoke.
it. Run out of it.
Kimbia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama mko munaelewa hivi,
Are you understanding?
batu ba mingi banashikwaka na hivi kwa sababu wanakatalaka kuruka.
A lot of people, they catch from that because they don't jump. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiruka dhambi haitakunasa.
When you jump, the sin will not catch you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruka atawe nani?
Jump. Wherever it is, jump.
Unaona soko, unaona butoto buko bunaharibika ukishafika miaka 16, 18, unasikia unakuwa mjamzito juu ya nini?
When you see the small young people, they keep doing stuff. They don't see they are pregnant. Because of what?
Bako wanakuwa wanakosa hivi mambo.
They don't know about that.
Wanakuwa wanakosa neno la Mungu.
They don't know the word of God.
Haleluya.
Amen.
Sasa nyie na sie tuko tunajua neno.
You and us, we know the word.
Chochote kenye kinakuya kikiwa kinyume na neno, unakikimbia.
Whatever coming, if the out of the word of God, you have to run from it.
Dhambi wanaikimbiaka.
Sin, you have to run from it.
Tusaidie Yesu.
Hata wakwambia angalia gari mzima anakimbia fie.
Even they can tease you, so you run away from girls.
Usijali, hiyo ni maneno ya shetani.
Don't care. So that's the word of Satan. Amen.
Branham ilifika wakati moya anaanza sema, batakuwa naniita kijana DK
Branham, there is one time, said, they will call me gay,
na niko mwanaume juu ya sigareti tu niwashie na mie nikunywe.
and I am a man because of cigarette. Turn it on for me.
Unaona, mtu anaweza kukucheka mubati iko naweza kuwa fezere kama mimi si kupiga misio.
Maybe they can laugh because I don't know how to talk with ladies.
Mm.
Niwashie. Baka muwashia.
Bring it. Then they give him.
Akakamata sigara.
He took cigarette.
Ila anataka kuweka kukinywa hivi.
So when he tried to put on his mouth, then he was shh, he dropped it out.
Akasikia akatupa sigareti chini. Akaanza kukimbia mpori huyo anaenda kunyumba.
And he ran in the field.
Lakini kwa yeye alikuwa haivute kabisa.
Because he would like to do it.
Lakini Mungu alimuingilia kati akamkataza.
But God was there.
Amen.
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 Labda wewe utapata hiyo neema.
Tusaidie Yesu.
Maybe you don't get that chance.
Neema yako ndio hiyo, unasikia neno la Mungu.
It's your chance to listen to the word of
Amen.
Ukisikia tu dhambi inakuya, kimbia.
God. When you listen to it, the sin is coming. Run.
Haleluya.
Amen.
Aseme haka ukikokota limoya tu
So this one, when you just only blow it,
Mm.
inakuwa inafanya mind yako iko, usijali iko bongo.
so this will make your mind go up.
Mm.
That's a liar.
Ukivuta limoya mara mbili utaona.
When you blow it, 1, 2, you're gonna see.
Siku naona nywele zako hizi uko zitakuwa hivi kama mwehu hapa, watu watakukimbia.
You see how you make your hair? So you'll be like a crazy person.
Zambi mwana haba ipati yake na nafasi.
Sin,
Twende ndio twende.
don't give it time. Don't give it space.
Sijali utakalofanya,
Sijali utafanya nini mkukimbia.
Don't care what you're gonna do.
kimbia ubaya wa kila namna,
Run, run out of it.
Kimbia uwezekana jinsi unavyojua.
Amen.
kwa sababu kumbuka, kushiriki dhambi ni mauti.
Because, remember,
Kushiriki dhambi ni mauti.
sharing sin is a death.
Ni kama tu kusimama pale kuacha motokaa hiyo
You understand? To stand up,
Ni kama tu
ikugonge.
wait for the vehicle to hit your car.
kusimama hapa na kuacha gari kugonge.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Haleluya.
Amen.
Tunaishi wakati mbaya sana.
So we live in bad time.
Tusipokuwa na neno na kujua jinsi ya kutembea, tutakuta tulishakaanguka na huko naenda kukanisa.
If we don't have word and we don't know how to walk, we're going to find out ourselves we perish. We lost.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani ni mjanja sana.
Evil is clever, clever.
Hata na giza alivyo mjanja, na ndivyo Mungu ametutumia Nabii Branham akuye kutupatia dawa
How is clever? How God give us send us a prophet. He can come to give us
Mm.
koma kufanya.
medicine.
Amen.
How to do that.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anakuambia ukitaka kumtembelea dada ama mwanamke yoyote, hata kwenda kumwombea,
So if you want to walk, go see sister or any woman. Even you go to pray for her,
Mm.
usiende we peke,
don't go alone.
Ndiyo.
mwende wawili.
Go to people.
Mm.
Hizo zote ni dawa dawa dawa.
Those are medicine, medicine, medicine.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe niko naenda kumsaidia homework ya hesabu ya matematiki.
Oh, I'm going to help her to do mathematics.
Bwana, mwa matematiki wewe mwenyewe wawili tu.
Mathematics, you go.
Tutafute mwingine mwanafunzi mwende wote pamoja.
Find someone else. Find someone else.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Twende ndugu, dhambi na mauti vinashirikiana.
Sin and death are together.
Usingoje tu kuona yale itakayofanya.
Don't wait. What are you going to do?
Usingoje tu kuona vyenye itafanya.
Amen.
Iondokee
Run away from it.
Kimbia.
ubaya wa kila namna.
Any bad thing.
Ubaya wa kila namna kimbia.
Jitenge nao upesi.
Go away.
Kimbia haraka sana.
Amen.
Unapoona majaribu ya kijana
You are when the temptation
Ukiona majaribu yanakuya,
na dhambi dot, unajua kama ni jambo baya, ndiyo mauti na kuwinda.
and sin, you know, when like I mean the bad thing, death is chasing
Ujue mauti na kuwinda.
Ona.
Haleluya.
see.
Amen.
Pale kwenye na text tu ile wanakutumia ka message.
Amen. When you text only, the text you message,
Unajua hii simu ni za ajabu hizi.
see my phone.
Kuna mara naona message mbili na sijui inatoka kwa nani.
There is sometimes I don't know where the message comes from.
Unajiuliza hii namba yangu iliendeka wapi kafika wapi?
I don't know where to take my phone number.
Unasikia yuko anaandikia,
And I can see the text I am who?
mie ni fulani, niko natafuta mwanaume.
I'm looking for the man.
Na message msimu wa. Unatafuta mwanaume?
You're looking for a man.
Hii namba ya
So where is this number from?
mie sitafutaki mwanamke.
So I'm not looking for ladies or women.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mie sitafutaki mwanamke.
I don't look for women.
Hivi ukiwa na roho ya uzinzi utafanya nini bwana?
So if you got adultery like spirit, how you going to do?
Anasema huyu mwenyewe anatafuta wanaume.
So who's looking for women?
Si nianze kumuuliza uko Bowling Green
So I can ask him, are you living in Bowling Green?
ama uko hapo Nashville?
Oh, what? Nashville. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kwa makini sana.
You have to be careful.
Hivi magari ya kutugonga ni vya mingi.
There are a lot of curses come to hit us.
Mm.
Yaani huko nasema haleluya.
You walk,
Kuna mtu atakuletea habari, anakutafuta kusutwa tu, akupate tu akukomeke.
there's someone can give you some information to make you snitch.
Unapaswa kuwa makini.
You have to be careful.
Vimagari hivi ni vya mingi sana.
Amen.
Mimi nakutafuta, jua kikupata tu hivi.
They are looking for you, so that they can catch you.
Bana kuharisha Ukristo yako.
Then
Na ndio maana utakuwa unaanza omba, unasikia ule upako wa maombi unaisha, unakuwa mdhaifu.
so that you can pray. So you don't feel any motion for praying.
Hiyo mdhaifu unatokana nini?
Amen.
Amen.
Unaweza pigwa sana.
You already get hit.
Amen.
Amen, amen.
Ya, tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Dhambi wanazikimbiaka.
Sin, you have to run away from it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uwe na simu, uwe ku TV, uwe na yaani uiwe tu popote kwenye utakuwa dhambi itafika tu.
You got phone, you're on TV. Just go away. Wherever you are, the sin will come there.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhambi itadema tu.
Sin will come there.
Na ikifika wewe uko maratai.
So when you get there, you are eagle.
Utashikwaje nayo na wewe umeshaiona?
How can he catch you on it?
Utajua jinsi ya kuikwepa.
You will know how to go away from that.
Mjue dhambi na mauti ni marafiki.
You have to know death and sin are together, are friends.
Twende ndugu.
Basi iondokee upesi uwezavyo kuondokea
Now, run away from it. However you
motokaa inayokuja kwa maili 90 kwa saa.
run away from the car which come 90 speed.
Yaani ikimbie kama vile unakimbia dhambi. Gari yenyewe inakuja kwa mileage 90. Kilomita 90 kwa saa. Iko spidi mingi.
That's high speed.
Wewe mfikirie.
So think.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema unapoweka nadhiri,
The prophet said, when you make a vow,
unaoa.
you marry.
Kaa tuko pamoja.
Ndiyo.
Amen.
Si ndio vile?
Mm-hmm.
Ukiweka nadhiri unaoa.
When you make a vow, you marry.
Kwa sababu hivi inafanya uoe ni nadhiri.
What is make you vow? Is the vow which make you marry.
Nabii anasema mkifanya nadhiri mna uwezo wa kwenda kwa serikali na serikali inawapatia cheti cha ndoa cha kuishi kama mke na mume.
The prophet said, when you make a vow, you go to the government, and the government will give you the marriage certificate that will make you to live husband and wife.
Sasa ukienda fanya nadhiri zako ovyo, utakuwa na mwanamke ngapi?
So you make vows you don't know how many women are you going to have?
Kwa utabadilisha neno.
So you're going to change the word?
Haleluya.
Amen.
Mm.
Na vijana wenyewe kwa nena na visharibisha watoto wa wanamke.
So all young people, they're going to street and start to spoil our ladies.
Ndio anakuja kuona fikika na mwanamke ngapi?
So how many ladies here?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana wakati unaiona dhambi unapasha kuikimbia.
So when you see the sin, you have to run away from it.
Mm.
Baba Frena base mbingu kunaenda watu wadogo sana.
Brothers and sisters, heaven, they are going only few people.
Mm.
Twende ndugu.
Amen.
Ona,
Ona.
See,
ungetaka kuondokea upesi sana,
Nafikiri gari ungelikimbia sana.
you can run away from it.
kuondoka njiani, ruka ikimbie,
Run away from the road.
Ruka, kimbia.
Jump, run.
kimbia upande wowote, iondokee tu.
Run any side.
Iondokee.
Run away from it.
Amen.
Amen.
Mnasikia watoto?
You hear?
Zambi wanaifanyaka nini kule?
How are you going to do for the sin?
Banakonga wanaikimbia.
You have to run away from it.
Banafanyaka nini?
How do they do?
Banakimbia.
Run away from it.
Hapana kuiona dhambi.
Don't look at it.
Na nasema mbona ba fulani yuko wanaifanya.
Some people, they do it.
Ndio maana unaona kucheza kabumbu haiko dhambi.
That's why I say play soccer, that is no sin.
Na pia anasema zile ni matribi.
That's something
Bila ni vitu inakufanya ufanye dhambi.
that makes you to make a sin.
Sasa wakati unaicheza
So when you play on it,
Mm.
usifikiri kwamba dhambi utaikwepa kwa sababu utaisha kwa ndani.
don't think that you're going to go
Mm.
Dhambi itakunasa.
away from sin, because the sin will catch you there.
Ili sasa isikunase wewe unaviacha.
Mm-hmm.
If you don't want sin catch you there, you have to leave
Amen.
Haleluya.
it. How to do that?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna vitu vingine ukijipeleka hemo unajishora wewe peke.
There is some, when you go there, so you just perish yourself.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukianza kucheza kabumbu
So when you start playing soccer,
hautakuwa tena na marafiki kama Bakingi ama bakina Yashi, utakuwa na wengine marafiki Baba Somali.
you won't have a friend like Kingi or some. You're going to have other friends. So Somalian.
Haleluya. Sivyo?
Uh-huh.
Sio utakuwa rafiki yako. Na hapo hapo ndio watakufanya uanze kubeba mahereni.
And those, they will make you hear earrings
Kwa nini? Ulienda muhivyo vitu.
because you went there.
Ndio maana tukikuona unacheza kabumbu tunakukataza.
That's when you see you play soccer, we stop it.
Acha kucheza kabumbu. Hii na hii nayo.
Don't play. Don't play.
Tunajua hii mtoto itakubeba pabaya hii kabumbu hii.
So we know that we take you to the wrong place.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhambi wanaikimbiaka.
We have to run away from sin.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhambi wanakuwaka wanaikimbia.
They always going to run away.
Tunakubaliana pale.
So are we together?
Ndiyo.
Tunakubaliana kwamba dhambi ni kuikimbia.
So we know that sin, we have to run away from it.
Mm.
Tunakubaliana pale.
Do we accept?
Kuna mwenye atasimama mbele ya dhambi asema ikuye tu?
There is someone going to stand from sin and let it come.
Hapana.
No.
Banaikimbiaka.
You have to run away from it.
Banaikimbia. Na Biblia inasema ikimbie jinsi unavyoweza.
You have to run away from it. Run it wherever you Amen.
Twende ndugu.
Na jinsi tujuavyo kuwa tuna uzima
And we know if there is eternal life,
ni kwa sababu tunachukia dhambi.
because we hate
Haleluya!
Amen.
sin.
Ishara kwamba wewe umeokoka, ishara kwamba wewe ndani una uzima wa milele ni moya,
The sign of Christianity, the sign shows that you have eternal life, it's
Mm.
ni kwamba unakuwa unachukia dhambi.
only one.
Amen.
Make sure that you hate sin.
Amen.
Amen.
Ikiwa unachukiaka dhambi, maana uishaokoka.
If you hate sin, that means you're a Christian.
Kabla hujafika kuchukia dhambi, hauyaokoka.
If you don't go there yet, that means you're not a Christian yet.
Hebu rudilia pale.
Na jinsi tujuavyo kuwa tuna uzima
If you know that we have a life,
Jinsi tujuavyo kama tuna uzima wa Mungu
ni kwa sababu tunachukia
it's because we
ni kwa sababu
dhambi.
hate the sin.
tunachukia dhambi.
Nasi twachukia dhambi sana, hata twajua kuwa kuna mauti
And we hate sin so much. And we know
Si
inayohusika pale.
there is death.
tunachukiaka sana, maana tunajua kuna mauti ambayo iko nyuma ya hicho
Where is death? So we know Amen.
Bantuambiaga kuna frere yetu nani?
So they told us there is one brother, Brother Judas.
Yuda Shindanga ndio kusatiaka. Itakuwa hapana anapita pale kiwanja ya Kabumbu.
So while you pass from the gate, so you're gonna pass from far away from that.
Anapita kule kiwanja iko pale, anapita kule. Haleluya. Ndio anasema ushike no mwana.
Then you can come so Amen.
Haleluya. Kuna watu walikuwa wanachukia dhambi.
So there is some people that hate sin.
Dhambi lazima uichukie.
You have to hate sin.
Kama kuna adui yako namba moja kwa hii dunia, haiko mtu mwenza, ni dhambi.
If there is the enemy number one, it's a sin.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwa jinsi itakavyokuja hujui kukamata tu inakupoteza.
Wherever you're gonna come, if it catch you, that will perish.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo dhambi banaikimbiaka.
So we have to run away from sin.
Na ishara kwamba wewe una uzima wa Mungu ndani ni wakati wewe unakuwa unachukia dhambi.
To show that you got eternal life inside of you is the time you hate sin.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Twende ndugu.
Kwa njia yoyote tunayoweza kuiondokea,
Yaani iondokee kwa njia yoyote.
Any way you can run away from it,
tunaruka,
you jump,
Tunaruka, tunaikimbia.
tunaikimbia, lolote tuwezalo kufanya
run away.
Yaani vyovyote unavyoweza kufanya, kimbia.
Whatever we have to do,
kuitoroka dhambi,
run away from it.
Kuitoroka dhambi.
kwa sababu dhambi ina mauti ndani
Kwa
Because
yake.
sababu ndani ya dhambi kuna mauti. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kama hivi mnaonaka nani ndio nini hii tikiti maji.
It's something like when you see the watermelon.
Ukiona tikiti maji huku unaonaka ni nyekundu.
When you see the watermelon outside, it's not red.
Tikiti maji inakuwaka nyekundu huku yulu.
It's not red outside.
Eh? Sasa huku yulu ni rangi ya green.
So, outside is green.
Si vile?
Uh-huh.
Lakini ndani mle ndani ni nyekundu.
But inside is red.
Kwa hiyo tikiti maji
So the watermelon,
ni green yulu na ndani red.
so it's green outside and red inside.
Ukikula tu unaingia tayari.
When you eat it, that means because the sin and death,
Kwa sababu dhambi na mauti, mauti hutaiona na macho.
you can't see the death.
Haleluya. Inakuwa inajifichama mule.
It inside there.
Ukidameza, haleluya, maana unakula mauti yenye mule ndani.
So when you eat it, that means you eat death. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Twende ndugu.
Nasi hakika hatutaki kuhusiana na chochote katika mauti.
We don't want to share together with death.
Hatutaki kuhusiana na kitu chochote cha kutupeleka kuzimu.
Tunataka kuwa mbali nayo.
We want to be away from it.
Tunataka kuwa mbali nayo.
Kwa hivyo nilidhani hilo lingekuwa wazo ndogo nzuri.
So that I thought that would be like small thing.
Lilinipata jana nikiongea na hawa Wakristo.
I got it yesterday when I was talking to Christians.
Haleluya. Na mimi nasema ni wazo kidogo lenyewe nilipata kuongea na Wakristo jinsi ya kuikimbia hii kitu.
That was like small thing. How to run away from sin. How to run away from that.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nami niliwaza kuwa ingekuwa heri
So then I think that can be better
kueleza kanisa asubuhi hii,
Na mimi nikaona siwezi bakia nayo, bora niambie kanisa.
to tell the church this morning. Amen.
hasa wakati vijana wameketi humu
So, and the small young boys sitting here,
na hupitia katika majaribu kama haya.
Hasa kama hivi tunakusanyika asubuhi ya leo na vijana ambao mnapitia majaribu ya namna hii.
how we are sitting here with small young people, then people from that situation.
Haleluya. Wakati anakuya na yoku masomo mnapita na vya mingi.
When you say, I know in school you just pass from a lot of stuff.
Atakuya na karingi kake kadogo pale.
And he can come with small ring right there.
Napenda uwe niwe boyfriend wako.
And I want you to be my girlfriend.
Jaribu hiyo.
That's
Haleluya.
society.
Jaribu hiyo.
That's temptation.
Utakachokifanya pale, mnasikia Wakristo wadogo kule nyewe vijana.
So what you gonna do? Do you hear me?
Utakachokifanya umwambie tu neno la Mungu linakatala lile.
That's what you gonna do. Tell him the word of God, not accept that.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata iwe bagi ya mbombo.
Even it'll be like a candy, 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 a ring.
Kuna zile kendi ziko zinakuwa na maringi za kendi.
There is some candy that's a ring.
Katala.
Don't agree.
Yaani hata kuya analeta karatasi anakupatia anachora love.
So whenever even paper, then he wrote love,
Katala.
don't accept it.
Hiyo ni dhambi iko na kuwinda.
That's a sin come from there.
Haleluya.
Amen.
Oh, Nitakupatia na faranga.
Oh, I will give you some money.
Amjawa kuwa na faranga.
So you don't know people that are going to get the money yet.
Nyie miaka yenu haijakuwa ya kuwa na faranga.
You're still young. You don't need money.
Mimi naona kama mwanafunzi mmoja wetu tunasoma naye Nyambo, alikuwa anaiba faranga kunyumba, anaenda kukelesha wenzake wanafunzi kwa masomo.
So I had a friend, they've been stealing money from home and buying lunch from other students.
Oh, alinipatia, mrudishie faranga zake.
Oh, he gave me food. No, give him back.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Vitu ya bure ni vya mbaya.
So free things, not good too.
Kuna watu wanatekwa na vya bure.
There are some people they get caught from free things.
Barundi anasema vya gusa biterugenge buke.
Mm.
Nitakununulia, mukatalie.
Don't accept it.
Amen.
Dhambi ni njanja sana.
Sin is clever, clever.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sana sana tunavyoongea na vijana hawa. Twende ndio tumalize.
So one spoke to young people here.
Ndiposa naamini swali,
Then I believe the question.
kama twaweza tu kulipata humu,
So if you can get it here,
jambo linalohusiana nayo pia.
things that are going together with that,
Nakumbuka tu
then I remember
kuwa chochote ambacho ni dhambi, mauti iko papo hapo.
anything that is sin, death is still there.
Yaani ujue hiyo chochote ambacho ni dhambi, iwe mauti iko pale chini.
Anything that is sin, the death is still there.
Na unaposhiriki dhambi hiyo,
Na unapoifanya hiyo dhambi,
When you share that sin,
unashiriki mauti.
you share death.
basi
Kwa hivyo usikaribie.
So that
usikaribie.
don't be friend with that.
Na dhambi ni nini?
What is the sin?
Na dhambi ni nini?
Kutokuamini.
Dhambi ni kutokuamini.
Amen.
Unbelieving problem.
Hey!
Oh,
Usikaribie kutokuamini.
don't be near that.
Usikaribie kutokuamini.
Chochote kisichojali Biblia,
Chochote kenye hakiko cha Biblia,
Anything that is not the Bible,
chochote kisichojali neno la Mungu,
chochote kenye hakijali neno la Mungu,
anything that is not the word of God, run away from
kiondoke.
kikimbie.
it.
Na nikimaliza haya, kabla sijawa na ibada yangu ya uponyaji,
When I finish this, for I don't have healing services,
nataka kuongea kuhusu hilo kutokuheshimu.
I want to talk about that.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tunakubaliana pale.
So are we agree?
Chochote cha dhambi, yaani ukiona hiki ni dhambi kabisa,
Anything which is sin. If you see this one is a sin,
kikimbie.
run away from it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tafuta njia
Look away
ya kukikwepa.
to run away from that.
Haleluya.
Amen.
Yaani jitahidi.
Try your best.
Hautakuwa na sababu mbele za Mungu kwamba ndo nikaona, ndo nikaona.
So there is no any reason in front of God because then I see, then I see.
Kwa sababu siku ya hukumu hakuna kutoa masababu.
No. On condemnation, there is no any reason.
Umeambiliwa, ukiona tu inakuya, ikimbie.
They told you, when you see, run it.
Ndio inatusaidiaka sie.
Amen.
That's what help us.
Dhambi tunakimbiaka.
We run away from sin.
Unanitafuta, unatafutia nini?
Are you looking for me?
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Nasikia wewe uko unasema muko msambi.
There is no word. That's the sin.
Hata vilikuwa vya faranga.
If there is something like I can get money, tell him, oh, I can't do that.
Nitakwambia bwana, hivyo mie sikuamo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Abariki maneno yake.
Ah.
Haleluya. Mungu akubariki sana ndugu.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Dhambi wanakimbiaka.
Ah.
Kimbia tu, kimbia, kimbia.
Amen.
Watakucheka wengine lakini utakuwa umeshinda.
Mm.
Utakuwa umeshinda kabisa. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Abariki neno lake katika mchana wa leo. Ni nini kitanitenga na Yesu wangu? Haleluya.
Ah.
Mungu awabariki sana. Dhambi ni adui wetu. Dhambi inakuja kuwa uhai ambao uko ndani yetu.
Ndiyo.
Dawa yake ni kuikimbia tu.
Amen.
Hakuna kitanitenga.
Amen.
Ni nini kitanitenga na Yesu wangu?
Wewe
Baba ushuke mahali pa juu na Bwana Yesu Kristo.
ulitoa uzima kwa ajili ya wana wako, na uzima ulikuja ulimwenguni, ukaja mfano wa mtu anayeitwa Yesu Kristo, kuja kuokoa waliopotea ili waweze kupewa uzima wa milele.
Haleluya, omba Bwana danganya hata mbele Tusaidie Bwana, inatusumbua sana. Baba unisaidie.
Na unasema wote waliokuamini wewe uliwafanya kuwa watoto wako, nao ukawapa Roho Mtakatifu anayelia siku zote
Neno Bwana, hapa tumeambiwa kwamba takiwa kukimbia dhambi kama unavyokimbia gari anaposafiri kasini kwenye barabara.
Amen, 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 amen.
akisema Aba, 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 Aba.
Nisaidie Yesu Kristo. Yesu Kristo naomba.
Nini itatutenga na wewe
Hakuna Baba.
Baba nisaidie.
Bwana? Dhambi ni adui wa maisha yetu, zenyewe zinakuja kututoa katika uwepo wako, zikitaka kutuweka sehemu mbaya sana.
Mema mbaya zijafanana hata nisaidie Yesu Kristo. Nisaidie Bwana.
Baba, utusaidie,
Nisaidie Bwana.
Amen.
utulinde na neema yako.
Nisaidie Baba Mungu.
Hatutaki kukuacha.
Nisaidie Mungu wangu.
Tulikuamini tukabatizwa katika jina la Yesu, tukapata lile ondoleo la dhambi, nasi tunakufuata wewe popote uendako.
Baba nisaidie. Baba. Oh, Yesu wangu.
Amen. Amen, amen, amen.
Kwa hiyo Mungu tusaidie, hatutaki shetani atupeleke kwake. Uzima wa milele, uzima ule uliotoa mara moja, tunauhitaji huo.
So,
Na ulisema ishara kwamba uzima umo ndani ni pale tunapochukia dhambi.
Amen.
Utupatie hiyo kichefuchefu, hiyo roho ya mbingu ambayo inachukia dhambi katika kila hatua zetu, tunapokuwa nyumbani, hata tukiwa wenyewe, tukiona dhambi kupitia njia yoyote na kuikimbia.
Amen.
Utusaidie Bwana na uturumie pale popote ambao tuliangushwa nayo. Baba, uturejeshe kwenye njia. Na kushukuru kwa mchana wa leo. Bariki na neno lako.
Amen.
Ututie nguvu kuanzia leo, tuzidi kupambana na dhambi mpaka kitakachotoka katika ulimwengu, katika jina la Yesu Mungu wetu. Amen. Na Yesu wangu
onene kitanitenga mimi na Yesu wangu.
tasimama. Na Yesu wangu
Nini cha kunitenga mimi na Yesu wangu.
na Yesu wangu
Kuna cha kunitenga na Yesu.
ni nini kitanitenga mimi?
Na Yesu wangu. Tenga mimi na Yesu wangu. Iyo na Yesu wangu yako nitenga mimi. Haleluya, na Yesu wangu chakunitenga mimi na Yesu wangu. Nitenga mimi na Yesu wangu, hakuna cha kunitenga na Yesu wangu. Itanitenga na Yesu wangu, na cha kunitenga.
Mungu mwaminifu Yesu Kristo, Baba, tunakutolea tena sifa na shukurani mbele zako, kwa
Amen.
Hallelujah.
maana wewe wastahili kupewa sifa na shukurani.
Amen.
Yesu Kristo, tazama Baba, tuko mbele ya madhabahu yako matakatifu. Tumetoka manyumbani Yesu Kristo, si kwa mapenzi yetu, kwa maana kuna watu wengi Baba ambao waenda kulala hawakuamuka tena, lakini sisi Baba tunaenda kulala tena tukaona mwanga asubuhi ya leo.
Amen.
Tukaona si vyema hata tukuje kutolea sifa na shukurani mnamo mchana wa leo. Yesu Kristo, tunakuja kushukuru Baba, kwa maana unatupenda Yesu Kristo. Baba, tazama sasa tumekwisha kusikia maneno yako ya ajabu ambayo Baba yalifichwa kwenye pesa yakaja kufunuliwa sisi ambao hatujui lolote. Baba, tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za ajabu kuliko hata uhai. Yesu Kristo, tunaomba tusamehe pepo zote za kutoamini Yesu Kristo, kwa maana Mwenyezi Mungu ulisema pepo za kutoamini Baba ndizo zitakazopeleka watu wengi kuzimuni. Yesu Kristo, tusamehe Baba, tuchonge kama tai Yesu Kristo, na utujaze Roho yako Mtakatifu wa kweli wa uzima wa milele, kwa maana Mwenyezi Mungu ulisema tukae mbali na dhambi Yesu Kristo. Yesu Kristo, peke yetu hatuwezi, tuko tunajaribu kutenda mema Yesu Kristo, lakini na mabaya namo Baba yanakuja kuingia. Yesu Kristo, tusamehe tu Yesu Kristo, kwa maana tunapungukiwa vya kutosha.
Amen.
Tunapungukiwa Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana wetu.
Baba, tusamehe makosa yetu yote, mfalme wetu. Tujaze tu Roho yako Mtakatifu ndiyo atakayotuongoza, lakini hivi tuko bure, hatuwezi lolote, tuko tunaanguka hapa na pale.
Amen. Kabisa Baba.
Yesu tusamehe Baba. Yesu Kristo, tunashukuru kwa maana wewe unatupenda sana. Tazama sasa Baba, tunataka furukana kwenda manyumbani. Tunaomba amani na baraka zako ziweze kutawanyika pamoja nasi, na ibada la jioni Yesu Kristo la maombi tunalikabidhi mikononi mwako tena, uweze kutupa tena nguvu za kuja kukuomba, kwa maana Yesu Kristo ulituambia silaha ya Mkristo ni maombi.
Oh Yesu Bwana. Amen.
Hivyo Mwenyezi Mungu, yote tunakabidhi mikononi mwako, na tunaomba machache apite chini ya damu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuabudu. Amen.
Amen. Hakuna cha kujitenga na Yesu. Kitanitenga mimi na Yesu wangu, hakuna cha kunitenga. Onene kitanitenga na Yesu wangu, hakuna cha kunitenga. Nini kitanitenga na Yesu wangu, kuna cha kunitenga na Yesu. Nini kitanitenga na Yesu wangu, cha kunitenga. Nini kitanitenga na Yesu wangu, kuna cha kunitenga. Nini kitanitenga na Yesu wangu, kuna cha kunitenga. Nini kitanitenga na Yesu wangu, kuna cha kunitenga. Oh, nini kitanitenga na Yesu wangu, kuna cha kunitenga. Nini kitanitenga na Yesu wangu,